Niliyezaliwa katika kijiji cha mkoa wa Kilimanjaro Hai. Nilifunga ndoa ya kwanza mwaka 1993 na imekuwa na migogoro ndoa hiyo toka 96 ambayo ni zaidi karibu miaka 16 au 17. Mke wangu wa ndoa tumeshazuilisha ndoa hiyo zaidi ya miaka hiyo kwa mkoa wa wilaya Arusha, mkuu wa wilaya Arumeru, wote waliohusika kuja tulikuwa tunazuilisha, inashindikana. Baraza la kata la ndoa tumezuilisha, anashindikana. Anatoka anaenda kupangisha nyumba sehemu zingine na mpaka akazaa mtoto nje akiwa nje ya ndoa bado. Tukafanya zoezi hilo la kupambana na kesi, akashindikana. Kila mwaka tunaenda kesi, kila mwaka tunaenda kesi. Na inaonekana yeye ameshaivunja ndoa siku nyingi. Ni kanisa tu lilikuwa limechelewesha kutoa hati ya kuvunja ndoa. Mungu akasema sasa ifike mwisho. 2014 akafariki mtoto wangu. Akaitwa kuja kuzika ule mtoto. Alikuwa hataki hata kuja. Alipokuja akaambiwa sasa ni sehemu ya kurudi nyumbani kwako, sasa hii kifo kizuilishe urudi kwenu kwa mume wako. Akasema sikuja kurudi, sijaja, nimekuja kuzika, si kurudi kwa mume wangu. Sitaapishi, siwezi kurudia mataapishi. Hilo likaishia mioyoni mwetu. Tarehe 27 mwezi wa 11 2015 ndio hukumu ilitolewa ya mahakama. Nikapewa siku 30, nikapewa siku 45 za kukata rufaa. Mwanamke hakuonekana wala hakutaka kuja. Baada ya wapambe wake kumwambia usiende ili ndoa hiyo ili haitaendeshwa hiyo kesi. Ukikataa kwenda itabaki kama vile vile, niendelee kukaa hewani. Bahati nzuri ikaisha. Ilivyoisha sasa, huyu mama akaona tangazo la ndoa limetangazwa. Akaanza kuja na watoto wake kufuatilia na kuanza kusema mimi nimeunda timu yangu kuanzia Dar es Salaam, sijui Ukerewe, bwana wangu ni mwanajeshi, sisi tunakuja kufanya furugu. Haitafungwa ndoa hiyo. Nikasema itafungwa kwa sababu ni halali na dokumenti zangu ni halali na tumefuata vigezo, hii ndoa hiyo itafungwa. Basi akaja mtaani juzi akiwa ameenda kugushi maelezo yake ya barua za kuja kustopisha tena, akaambiwa ndoa imeshatolewa hukumu, labda uanze mambo mengine, si hii ya ndoa, labda unahitaji labda ni madai mengine, lakini si ndoa. Ndoa imekwisha vunjika, wewe unaolewa au oa na mwingine anaruhusiwa. Basi imefika siku ya kufunga ndoa ambayo ni leo tarehe 12. Tumekuja kanisani. Tumefika kanisani, tumekuta timu yake wameshakita hapa kanisani, yeye na watoto wake na wapambe wengine ambao wamevaa sare wamekaa nje ya eneo la fence. Tukaingia tukangoja mchungaji afanye suluhu yetu ya kufunga ndoa. Punde si punde wakatoka walikokuwa, kwanza walivamia ndoa ya kwanza ambayo ilikuwa si ya halali ya kwao kuingia, wakifikiri mimi ndio nimefunga. Wakakuta si mchungaji akawasii tokeni, kwa sababu hiyo ndoa si nyie inaonekana imekuja kishari. Kama imekuja kihalali mseme, lakini si hivyo, tokeni nje basi, hii ndoa ni si hiyo mnaitegemea. Kuna ndoa nyingine itafungwa saa 9, saa 8. Ndio hii labda kama ndio mnaitaka. Wakatoka nje wakakaa pale nje. Walivyorudi, walivyokaa pale nje wakaona, walivyotuona sisi tumekaa tumeingia maeneo ya hapa kwa mchungaji ofisini, wao wakavamia ndani na kukaa kule kanisani. Wakasema haifungwi, tutafanya mchungaji hamna. Mchungaji umekula rushwa, wewe ufai, unakutaka kuleta shida, tutafanya hamna, tuna kikosi chetu tumeshaandaa, ndoa hiyo haifungwi. Ndio hapo wakahamia tena katika ofisi za mchungaji na kuanza kuniburuta mimi pale. Nikatoka nje ili nijinusuru kwenye gari la polisi, ndio ile nikakuta gari la polisi limesharudi kituoni, wakaanza kuniburuta mpaka nje ya geti na barabarani. Hatimaye kunishika shati mpaka wakavunja kifungo na kunizalilisha na nikaanguka chini. Basi suluhu ndio hii imeshaifikia polisi na taarifa inayoruhusu sasa ndoa yetu ifungwe iendelee kama ilivyokuwa kwenye sheria. Ndio tunasubiri sasa kufunga ndoa. Mchungaji anamaliza.
Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu jamani. Haki, haki iko wapi? Haki iko wapi jamani? Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu.
Bwana ataanguka na mtoto.
Wewe acha mtoto utangu.
Nataka haki.